Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena darasani. Tunajifunza juu ya neema ya Mungu na siku ya leo ni siku njema. Natamani niendelee na wewe pale tulipoishia. Mtu anazaliwaje kwa jinsi ya Roho, au Roho wa Mungu anaingiaje ndani ya mtu? Ni somo zuri sana hili, litakusaidia kujibu maswali mengi, lakini kabla ya kujibu hili swali moja kwa moja, nijenge hoja bado kimaandiko. Ukisoma Wagalatia sura ile ya 3, ule mstari wa kwanza na kuendelea, Mtume Paulo anagombana na Wagalatia hadi anafikia mahali pa kusema Wagalatia ni nani aliyewaloga? Anafika mahali anasema ya kwamba natamani nije kwenu na waonea utungu upya, natamani nije kwenu. Kuna watu waliowapotosha kwamba mlipokea kwa neema ya Mungu, mlimpokea Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sasa mnataka kwenda kwenye matendo ya sheria. Anawaambia kutoka kwenye neema ya Mungu kwenda kwenye matendo ya sheria ni sawasawa na kulogwa. Unalogwa kitu gani? Paulo anasema ya kwamba natamani nije kwenu nikae na ninyi niwafundishe hadi Kristo aumbike ndani yenu. Kristo aumbike ndani yenu. Roho anaingiaje ndani ya mtu? Roho inaingiaje ndani ya mtu? Ndio swali la msingi ambalo nataka nilijibu, lakini tukae tukijua ya kwamba mtu anapohusiana na Mungu kuna makubaliano. Maana Mungu ni roho na sisi wanadamu tu katika mwili. Lazima kuwe na makubaliano ili roho yake iweze kuingia ndani yetu. Ndio maana makubaliano hayo yanaitwa agano. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya Torati ya Musa, something superior than the Torah is called the covenant. Yaani yale makubaliano lazima yawe makubwa kuliko vipengele vya kushikwa. Lakini pia kwenye Agano Jipya tunazungumza habari ya neema, lakini something superior than what we call grace must be the covenant itself. Agano lenyewe ni kitu gani? Roho inamwingiaje mtu? Lazima iingie kwa agano. Lazima agano litimilizwe. Mungu na mwanadamu wakae katika makubaliano, wakae katika agano. Mungu afanye sehemu yake na mwanadamu afanye sehemu yake. Sasa tuna tatizo kubwa, watu wanapomwendea Mungu wanapenda Mungu akawafanyie mambo yao, lakini linapofika swala la Mungu anataka wamfahamu sasa ili Kristo aumbike ndani yao, wanaziba masikio yao, hawataki kumsikia. Kweli watu wanataka wamuone Mungu kwenye shida zao akiwatendea, lakini akitaka sasa wamuone yeye katika maisha yao akiingia ndani yao, wanafunga macho yao, hawataki kumtazama. Hili ndio limekuwa tatizo katika makanisa. Labda nisome haya maandiko yatakusaidia. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 13, unaweza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, lakini nitasoma ule mstari wa 13 tu na ule wa 13, 14 na 15, lakini nataka zaidi uangalie ule mstari wa 14 inavyosema. Inasema hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Angalia mstari wa 14 anavyosema. Anasema hivi: maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Sasa natamani nizungumze na wewe hapa, labda wengine mtauita huu ni ufunuo, lakini mimi nauita huu ni uelewa mtu anaokuwa nao roho ya Mungu inapokuwa inakaa ndani yake. Sikiliza hiki kitu. Mtume Paulo anafika mahali pa kusema hivi, torati yote imekamilika katika neno moja. Lisikilize hilo neno, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Torati yote imekamilika hapo. Umpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake Mtume Paulo pamoja na Yesu mwenyewe walikuwa wanajua ya kwamba torati inachoweza kukikamilisha ni namna ya watu wenyewe kuhusiana, mtu na mtu. Ni namna ya mtu na mtu kuhusiana.
Ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Wewe mwanadamu na yeye mwanadamu mnapendana, unampenda kama nafsi yako. Mungu amekuwa excluded. Mungu hayumo. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kumpenda Mungu kinatengeneza utu mpya ndani yako, kinakufanya uzaliwe kwa roho. Kwa hiyo Torati haikuwa inawafundisha watu kuzaliwa kwa roho. Torati haikuwa inawafundisha watu roho ya Mungu kukaa ndani yao. Torati ilikuwa inawafundisha watu namna ya kukaa kwa pamoja, namna ya kuelewana, namna ya kukaa kama taasisi. Nazungumza sasa, nakupa jibu halisi. Maana yangu ni hii: neema ya Mungu ukiifahamu, ndio maana inatufundisha. Roho huwa inamuingia mtu anapojifunza maneno ya huyo Mungu mwenye hiyo roho. Hakuna namna roho ya Mungu itaingia ndani ya mtu katika ujinga. Roho ya Mungu inaingia ndani ya mtu kwa kuifahamu kweli. Unapoijua kweli, kama Yesu alivyosema kwenye Yohana sura ile ya 8 ule mstari wa 31 na wa 32, anasema mtaijua kweli, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mtu anapojifunza yale mafundisho ndiyo yatakayoelewesha au yatakayo determine, yatakayoamlisha ya kwamba roho ya Mungu itakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unielewe hivyo kwamba mtu, roho inaingia ndani ya mtu kwa namna gani? Roho inaingia ndani ya mtu kwa kujifunza fundisho la hiyo roho. Hakuna roho inaweza kumuingia mtu pasipo lile fundisho. Hakuna roho, iwe ya Mungu, iwe ya mizimu, iwe ya pepo, iwe ya kitu chote, haiwezi kuingia ndani ya mtu pasipo roho, pasipo fundisho la hiyo roho. Kwa hiyo cha msingi sana, ili roho ya Mungu au roho ya kitu chochote kuingie, je, umejifunza nini? What is the doctrine that makes you build your faith that will make the spirit behind to get into your life? Nikuache kwa siku ya leo, ninaamini kabisa ya kwamba umebarikiwa. Hadi wakati mwingine, ninakupenda. Bye.